Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio fakhri yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu katika maisha yetu. Lakini leo hii tunaingia katika kipindi ambacho watasimama na watafanya watu mambo mbalimbali ya kumuadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, wako ambao pia watakayosimama na kuyapinga na kuyafanya mambo hayo kuwa hayana thamani wala hayafai. Ukiwa wewe ni mwenye kuyapinga haya, ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kiumbe mtukufu. Yale unayoyasema kumpinga Mtume Muhammad ama kuwapinga wale ambao wanamfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndio aliofundisha ustaarabu wa maisha, mtume ambaye ndio ametuelekeza kila kinachofaa kuelekezwa na kukiishi mwanadamu katika maisha yake ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unasimama katika uwanja huo, kumbuka maneno haya, walaqad karramna bani adama. Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu na aliyotufundishia ndio huyu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu letu ni kumuadhimisha Mtume Muhammad, jukumu letu ni kumtangaza Mtume Muhammad, jukumu letu ni kuonesha kwamba sisi ni viumbe kweli watukufu kwa yale matukufu ambayo tutaendelea kuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.